Waziri wa zamani wa leba Kazungu Kambi amezindua rasmi azma yake ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kilifi. Kambi anayewania kiti hicho chini ya chama cha KADU Asili alisema kwamba chama hicho kiko tayari kufanya kazi na yeyote ambaye atachaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwezi wa 8, kwani hakijateua mgombezi yeyote wa urais. Kwa sasa kiti hicho cha ugavana kimewavutia wagombezi wanne wakiwa ni Amason Kingi wa ODM, Profesa Gabriel Katana wa chama cha Wiper, Gideon Mung'aro wa Jubilee pamoja na Kazungu Kambi ambaye ni wa KADU Asili.
Mijikenda, Wasomali, Wajaluo, Wakamba, wacha tuwache tofauti zetu. Hakuna mtu aliandika application kuzaliwa kabila lake, lakini sote tuna haki ya kuishi Kilifi County na tupate maendeleo kutoka kwa viongozi wetu, na viongozi ni wale wamekaa pale wa KADU Asili. Mimi nataka kuwatahadharisha, wakati wa zile siasa zikianza kwelikweli, viongozi wa NASA watakuja hapa, watazungumza mazuri, waambieni tumewasikia, tutaangalia juu, lakini chini sisi ni Kazungu Kambi na KADU Asili. Wakitoka Uhuru atakuja na Jubilee Brigade, ataongea mazuri, tumsikize, lakini tumwambie tunashukuru, tutaangalia juu, lakini chini sisi ni watu wa KADU Asili, minazi mitano.
KADU Asili tunaamini wakati huu hatuwezi kutenda yale ambayo hayajatendwa miaka 53 kwa muhula mmoja. Lakini basi tunasema hivi, miaka 5 mkitupa kura, na ninaamini mutatupa, KADU Asili ina ajenda 5 na kila ajenda ni mwaka mmoja. Ajenda moja mwaka wa kwanza, ajenda ya pili mwaka wa pili, ajenda ya tatu mwaka wa tatu, ajenda ya nne mwaka wa nne, ajenda ya tano tunamaliza.